Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameijia juu tena Israel huku akisema Umoja wa Ulaya unaweza kupitia upya mikataba ya ushirikiano na Israel juu ya sera yake ya aibu ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu juu ya suala la ukanda wa Gaza. Rais huyo wa Ufaransa ametaja vikwazo vya misaada kuwa havikubaliki na kuitaka Marekani kuishinikiza serikali ya Netanyahu kwa vile Trump ana vishawishi katika ukosoaji wake wa hivi punde kuhusu vita na Hamas. Rais huyo wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron siku ya Jumanne alishutumu sera ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuhusu msaada wa kibinadamu kwa Gaza kuwa haukubaliki na ni suala la aibu, akisema kwamba watu wa Ulaya wanapaswa kuzingatia kuongeza vikwazo dhidi ya Benjamin Netanyahu. Kile ambacho serikali ya Netanyahu inafanya hakikubaliki. Hakuna maji, hakuna dawa, waliojeruhiwa hawawezi kutoka, madaktari hawawezi kuingia. Anachokifanya ni aibu, Macron aliambia televisheni ya TF1. Tunahitaji Marekani. Rais Donald Trump ana mashiko. Nimekuwa na maneno makali na Waziri Mkuu Netanyahu. Nilikasirika, lakini wao Israel hawakutegemea, wanategemea silaha za Marekani, alisema rais huyo wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron. Hata hivyo, Bwana Macron katika safari yake aliwahi kueleza kwamba atalitambua taifa la Palestina, akiamini ni moja kati ya njia ambazo zitaweza kutatua mzozo kati ya Palestina na Israel ambao umedumu kwa miongo kadhaa iliyopita. Emmanuel Macron anaamini kwamba vita katika ukanda wa Gaza vingeweza kukamilika isipokuwa ni Benjamin Netanyahu ambaye alipaswa kuhakikisha usalama kwa raia, lakini Netanyahu amekuwa akiwaadhibu raia wasiokuwa na hatia. Macron amesisitiza kwamba yeye mwenyewe alitembelea mpaka kati ya Misri na Gaza mapema mwaka huu, ambapo aliona kwamba misaada yote ambayo Ufaransa na nchi nyingine hutoa imezuiwa na Waisrael. Hili ni janga la kibinadamu lisilokubalika, alisema, akiongeza kwamba si juu ya rais wa jamhuri kusema haya ni mauaji ya halaiki, bali wanahistoria. Kazi yangu ni kufanya kila niwezalo ili kukomesha, Macron pia alisema, huku akiongeza kuwa uwezekano wa kurejea makubaliano ya ushirikiano wa Umoja wa Ulaya na Israel. Mikataba inajumuisha masharti ambayo ni pamoja na kutokuwepo kwa ushuru wa forodha kwa bidhaa fulani. Hata hivyo, Israel imefunga ukanda wa Gaza tangu mwanzoni mwa mwezi Machi iliporejelea kampeni yake ya kijeshi dhidi ya Hamas kufuatia kusambaratika kwa makubaliano ya kuachilia mateka na kusitisha mapigano, ambapo maelfu ya malori ya misaada yaliingia katika eneo hilo, lakini hayakuweza kuingia na kusaidia kutoa misaada kwa raia wa Kipalestina ambao wengi ni wanawake na watoto. Israeli imesema kuwa kundi la kigaidi la Hamas liliiba sehemu kubwa ya misaada iliyoingia katika eneo hilo na kuitumia kuwapa wanachama wake na kudumisha udhibiti wa idadi ya watu, na kwa hivyo Israel haitaruhusu msaada hadi iweke mfumo unaoipa udhibiti wa usambazaji. Yerusalem pia imehalalisha kizuizi cha misaada kama chombo muhimu cha kuishinikiza Hamas kuachilia mateka 58 wanaoshikiliwa katika ukanda huo. Mgogoro wa kibinadamu huko Gaza ni mbaya zaidi tumejua tangu Oktoba 7 mwaka 2023, alisema Macron, akimaanisha tarehe ya mashambulizi ya Hamas ambayo yalianza vita vinavyoendelea Gaza. Matamshi ya rais wa Ufaransa siku ya Jumanne yalikuja huku kukiwa na uhusiano mbaya kati ya Yerusalem na Paris, huku vita huko Gaza, huku Macron akimshinikiza Netanyahu kutayarisha upya misaada ya kibinadamu wakati wa simu mwezi uliopita. Mazungumzo hayo yalikuja siku chache baada ya mtoto wa Netanyahu kumtukana Emmanuel Macron kwa kusema Ufaransa inaweza kutambua taifa la Palestina. Israel imemshutumu Macron kwa kuwazuia watengenezaji silaha wa Israel kushiriki katika maonyesho ya viwanda nchini Ufaransa. Macron pia ameikasirisha Jerusalem kwa kutoa wito wa kuwekewa vikwazo vya silaha Israel kama njia pekee ya kumaliza mapigano huko katika ukanda wa Gaza. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi yanayojiri katika ulimwengu.